Ni furaha iliyoje kwa kiongozi huyu wa benchi la ufundi la Taifa Stars baada ya ushindi na Taifa Stars kufuzu AFCON 2025. Kama unavyomuona, yani amebaki uwanjani mwenyewe, kabaki uwanjani mwenyewe, na kama unavyoona hii yote ni furaha, ni furaha iliyoje kwa kiongozi huyu. Kama unavyomuona, hii yote kilichomfanya akalala hivi, hii ni furaha. Hii ni furaha. Vipi? Shwari.
Fresh.
Hongera sana.
Asante sana.
Umebaki mwenyewe uwanjani, unajua hilo?
Bwana,
Unajua hilo? Wachezaji wameondoka wote.
nasema na Mungu wangu.
Wanasema na Mungu wako. Nini unamwambia Mungu?
Alhamdulillah. For this, alhamdulillah.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani?
Ngumu kiasi chake. Na ni ngumu vikali sana, lakini juhudi zetu sote wa Tanzania, walimu, wana michezo, mashabiki, Mheshimiwa Rais, jopo lote la Watanzania, dua zao, nia yao njema imeweza kutufanikisha sisi, sio leo tu, kuanzia tunaanza tunaingiza mguu wa kwanza kwenye hii michuano mpaka sasa hivi hapa tulipofikia. Nashukuru sana Mungu na tunashukuru nguvu ya kila mmoja wetu.
Ni benchi la ufundi la wazawa limeipeleka Taifa Stars AFCON 2025 inayokwenda kufanyika Morocco. Kwako kama na wengi sana wanasema jamani, kocha wetu kwani imekuwaje? Mbona amebaki mwenyewe anazunguka mwenyewe, imekuwaje? Ni furaha ya kiasi gani?
Ni furaha kubwa, na ukizingatia football haina mwenyeji, haina mzawa, haina mgeni. Kila mmoja anaheshimiwa kutokana na taaluma yake. Kama mgeni ana taaluma kubwa zaidi, ataheshimiwa kwa taaluma yake. Same as mzawa akiji upgrade akajisomesha, na yeye pia ataheshimiwa kwa taaluma yake, kwa sababu sasa hivi hata TFF inakuwa inafanya juhudi ya kutoa kozi za mara kwa mara ambazo zina empower makocha wetu, na wote hao unaoona ili benchi, ukiangalia wengi wao ni starters, ni watu ambao hawana mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu ndani ya game, including me ndani ya game ya coaching. So ni juhudi zetu sisi wa Tanzania tuingie kwenye kozi, tuchukue kozi, tusome, tujifunze, kwa sababu mwisho wa siku huwezi ukachukia mgeni wakati wewe hujaji uplift. So kama sasa hivi naona tu mobility nani, mwitiko mkubwa wa watu kwenda kusoma courses. That's why tunazalisha kidogo kidogo makocha. Unaona kuna makocha wanafanya vizuri, kuna coach Xavi, coach Kale Ongala na kocha wengine wengi wanafanya vizuri katika hii tasnia ya makocha. Kwa hiyo nadhani ni wito kwa watu wote wanaopenda michezo, tusikae tu kujaji michezo au kujaji walimu, tuheshimu watu kwa taaluma yao, lakini tuchukue courses na sisi tusome.
Ilikuwa ni Ngorongoro Heroes kabeba ubingwa wa CECAFA na kufuzu kwenye AFCON na wao, na leo hii ni Taifa Stars ya wakubwa kote kote ulikuwepo. Hii inakupa nguvu kiasi gani kama kijana? Na ukitazama kwenye benchi la ufundi kulikuwa kuna makocha ambao ni wakubwa, kina kocha Mgunda ambao wako kwenye game hii kitambo.
Actually Ngorongoro Heroes nilikuwepo, sikuwepo kwenye bench, ila nilikuwepo kama Mtanzania na support timu yangu. Kule alikuwepo coach Xavi, alikuwepo coach Kali. Mimi nilikuwepo kwenye benchi la Morocco. Kwa hiyo nafarijika kuona Tanzania sio coach under Ngorongoro Heroes, hata under 15 kwenye TDS mwaka jana walichukua ubingwa Zanzibar wa under 15.
Under 15.
Ukitizama mwaka juzi Zanzibar walichukua ubingwa wa under, mwaka jana I mean, wa under 15 Kenya CECAFA. So kuna improvement kubwa zinatokana na juhudi za Tanzania na juhudi za wapenda michezo ambao wana inject knowledge ndani yetu sisi wa Tanzania kuweza kupata elimu kubwa zaidi na kuweza kufanya mambo makubwa zaidi.
Kitu gani kilikuwa ni moment ya kwako kwanza, tuzungumze huku tunatembea. Kitu gani ilikuwa ni moment ya kwako leo ukaona mbona kama tunaenda kupigwa hivi? Kuna mmoja aligonga besera.
Hapana, haijanitokea hata moja. Unajua ukiangalia mpira huangalii kwa action moja moja, unaangalia in general.
Yes.
In general sisi tulikaa kwenye discipline yetu na ndio kitu kilichotupa sisi matokeo na kilichosababisha tuweze kuicontrol mechi, hata kama kuna moment mbili tatu ambazo nyinyi mliona walikuwa wamekuja, lakini hata sisi pia tulikwenda. You know? Kwa hiyo football is about the whole game na sio matukio moja moja au sio mtu mmoja mmoja.
Kuna mchezaji mmoja wa Borussia Dortmund, mashabiki walikuwa wanasema yani huyu leo, huyu leo. Kitu gani ulizungumza na mabeki ukiwa kama benchi la ufundi?
Actually ndio hicho nimetoka kukwambia kwamba kimpira utizame mtu mmoja mmoja, unatizama holistically, unatizama timu nzima kwa ujumla. Huwezi ukajaji based on isolation, ujaji based on the team. Kwa hiyo sisi as a team tulikuwa na discipline na maelekezo ambayo ametupa mwalimu Morocco. Wachezaji wote wamestick kwenye maelekezo, viongozi wote wamestick kwenye maelekezo, ndio maana umeona tumeweza kucheza kama team kwa pamoja na kupata matokeo mazuri nyumbani.
Asante.
Shukrani sana.